Yes, ladies and gentlemen, karibuni sana kwenye Gossip Table inaitwa Double 13.
Yep. It's a girl Sammy babe.
Yeah. Uko vizuri bwana Gossip?
Unyama umezingatiwa?
Uko poa?
Umesubscribe?
Mambo yanakwenda?
Umebonyeza alama ya kengele?
Umeshafika Instagram ukaandika 69Mediatz ukafollow your page bwana?
Vipi kule TikTok na Facebook?
Ushafanya hivyo? Au tunaficha sura kwanza, mengine baadaye?
Kwa nini umeficha sura?
Tunaficha sura kwa sababu wachawi ni wengi.
Hamjiamini.
Wachawi ni wengi.
Ukiona mtu anaficha sana sura yake hajiamini.
Na wale ambao mnatumia filters.
Au pia hawajiamini. Sasa sikia, anayeficha sura hajiamini, anayetumia filter hajikubali. Kuna vitu viwili. Sasa ogopa sana pia kutokujikubali, kutokujiamini.
Okay. Bwana mwana Gossip, karibu sana, na niko na mwenzangu hapa Sammy Baby.
Ndio partner.
Mtu kabisa wa maana na kofia yake kama jide wa miaka 2000 na kofia yake asiusemee moyo.
Yeah. Leo nime drip fulani hivi. We usiniambie.
Usiusemee moyo wa mwenza wako.
Walivaa watu wawili, tuna mimi watatu Tanzania.
Ehe.
Jide, Raisi na Sammy Baby.
Safi sana.
Kabisa, watatu tu.
Sio kama Jacoman, yule msanii wa reggae.
Yupi?
Sio anaitwa Jacoman.
Niara mpaka sasa hivi? Wewe usiniambie.
Wa Tanzania, wa msanii wa reggae maarufu Tanzania watu.
Mwanaume huyo. Basi sawa, na yeye tumemuingiza kwenye orodha.
Sasa leo Sammy, tuko na taarifa gani kwa ajili ya wana Gossip Table?
Hey, napendaga unafanyaga hivyo. Subiri zamu yako itafika. Utaanza tu na wewe.
Nitakimbia hapa mimi. Uzuri mimi nakimbia tu.
Hivi. Kwa nini watu hawajiamini? Kwani mnaogopa kurogwa au? Au ndo zile sura za utotoni zinakuwaga mbaya?
Mbaya.
Unajua sura za utotoni huwa zinakuwa ni sura personal. Ehe. Na ndio maana mastaa wengi hawapendi kuonesha sura za watoto wao.
Kwa hiyo akizaliwa anakuwa na sura za mabibi na mababu.
Kuna wakati unajua mtoto mpaka kuna wakati akifika sijui ni kipindi gani. Sijui ni kipindi gani ndio sura yake inatulia. Sio unaelewa?
Okay.
Sura huwa inacheza, yani inazunguka. Sasa omba izunguke, isizunguke kwa watu ambao ndugu ambao wana sura mbaya. Unakuta bibi ndio hivyo kana hana meno au ana sura fulani hivi kama nini ile.
Alafu mtoto anaenda huko huko.
Wanaitwaje wale?
Nani?
Wale nyani wakubwa wale wanaitwaje?
Chimpanzee au
Kuna ile jina jingine lile. Gonini?
Zinjanthropus, no? Gorilla.
Gorilla.
Magorila.
Gorilla. Mtoto anahama sura ya bibi, kumbe bibi ana sura kama gorila. Mara sura ya babu inaenda kidogo, babu naye kakaa sura yake kama wofu.
Kwa hiyo una
Sasa hapo kwenye bibi kuwa na sura kama gorila. Si, walikuwa wanasemaga zamani watu. Walikuwa wanasemaga eti ana sura kama gorila.
Bibi ana sura ya sura personal, sura ambayo imejinini?
Jitahidi makeup wapi?
Inakataa.
Bwana, kumekuwa kuna hii issue na nadhani pia hata wewe mtazamaji unaifahamu na natamani nikwambie ama nawe pia nadhani unatamani kusema, lakini mimi nakusemea. Masaa asilimia kubwa wakishajifungua watoto wao, maana ng'ombe ndio anayezaa, binadamu anajifungua, wanaficha sura za watoto wao mpaka kipindi fulani hivi adabu. Hii mimi nimeiona sana, yani ipo.
Mpaka muda ufike.
Yani sijui kama kuna star ambaye kujifungua mtoto wake akaonekana pa tumemuona. Wewe ushawahi kuona hiyo? Wewe ulimuona nani?
Wasanii wa Bongo. Naisema kwa wasanii wa Bongo ni ngumu. Wengi hata akiposti sura anaweka likopa juu.
Anaweka kopa.
Anamficha yani.
Umeona kama mtoto mpya wa Auntie Nakusa. Tumeanza kumuona siku hizi. Naye alifichwa eti. Unashangaa unaona tu mapulizio kama ni maputo yale ya pinki, sijui maputo sijui ya blue, uelewe.
Wanaficha ficha hiyo.
Unaelewa kwamba huyu ni mtoto wa kike lakini hatumuoni. Mara unashangaa amepostiwa kamguu, mara tukucha, mara kasikio.
Au pia wanahofia kuna kitu kinaitwa husda. Pengine pia wanaogopa kwa sababu wazazi tu wenyewe ni watu maarufu.
Bwana.
Sasa kama wazazi ni watu maarufu, alafu mtoto naye anazaliwa kwenye kivuli cha umaarufu, kwa hiyo wanaogopa ile husda.
Aha, bwana.
Unajua husda?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Siku zote unaambiwa hivi, mchawi anayekumaliza ni yule ambaye anakufahamu. Just imagine kuna mtu yuko zake Songwe huko Sumbawanga. Hata hafahamu ubini, labda useme mfano, labda hata hafahamu ubini wa Juma Jux ni nani, hafahamu mamake anaitwa nani ama anamuingiliaje, ataanza kumloga mtoto wako? Labda kama wao kwa wao ambao wanajuana hapo sawa. Lakini asilimia kubwa wanaowaficha mitandaoni ni mashabiki.
Na shabiki hawezi kukuroga. Mtu ambaye anakumaliza ni mtu anayekujua. Unaambiwa zimu ilikujualo halikuli likakwisha, lakini kila shetani na mbuyu wake. Siku zote anayekumaliza ni mtu anayekujua. Mimi niko zangu Simiyu huko, niko zangu Mwanza, naanzaje kumloga mtoto wako jamani? Na mlogaje Rakim kwa mfano?
Kuna comment moja nilikutana nayo, watu wanasema mtoto wa star anafichwa kwa sababu huenda akawa ni brand ambassador baadaye. Yaani ile unveil yake ya sura, siku ya kwanza ambayo anazindua sura yake, yani anaonekana, inaweza ikatumika kutangaza bidhaa fulani. Sasa nikaangalia kuna posti ya Rihanna. Umeiona saa ile ya Rihanna?
Yes, nimeiona.
Kamposti mwanae tena kamwandika Rocky Irish Mayers Septemba 13, 2025.
Kamuonesha.
Kamuonyesha sura kabisa inaonekana.
Na ni star mkubwa sasa.
Star mkubwa.
Sio star mkubwa Marekani, star mkubwa duniani.
Duniani.
Sasa wewe ustar wako tu hapo Bongo jamani, Tandale unatuficha sura ili iweje?
Ana followers milioni 149.
Kuna mtu sasa ana 1M tu.
Anamficha mtoto. Lakini pia tusiwaseme sana ambao wanaficha watoto ni mastaa. Kuna wengine sisi sio mastaa kabisa. Mtu anazaa mtoto wake, anajifungua mtoto mwanamke sio anajifungua, mtoto anaanza kumposti. Kwenye kumposti anamficha ficha sura. Hii pia ni tabia ambayo inaendekezwa na wadada wa mjini, kwa sababu mtoto anapozaliwa wanakuwa wanaangalia kafanana na, yani sio kafanana na nani, kwa baba yake au mama yake, kafanana na baba gani. Kwa kuna ile time mtoto sura yake anapozaliwa anakuwa imejikunja kunja, wanasikilizia at least ifike mwezi ama siku 20, 30, zikishafika zile nga sasa huyu mwenyewe da baby kamtumia picha, pap, umeona mtoto. Pengine huenda ikawa ni sababu, lakini pia katika sakata zima la Jux na Priscilla kutokuonyesha mtoto sura,
Na bwana bibie kashakuja kutoka Canada, ila tunakoma. Tunakoma.
Unajua pia watu wameanza kuzungumza ya kwa mitandaoni.
Rakim kaoneshwa kijimgongo ujue.
Sawa. Watu wanajua mbona mweupe?
Mbona nini sema?
Mbona mweupe?
Mweupe.
Mweupe.
Kwani wazazi wake ni weusi sana?
Bwana. Hebu chungulia vizuri. Watu wanasema mbona mweupe? Watu wanaulizana mbona mweupe? Ndio ile mimi mweusi, wewe mweusi, mtoto wa Kiarabu katoka wapi?
Ila kweli mweupe. Rangi ya utoto bwana, niacheni.
Rangi ya utoto eh?
Rangi ya utoto.
Hebu angalia mtoto wa Aziz Ki rangi yake, umeona?
Kwa hiyo
maswali yamekuwa mengi.
Ngoja. Kwa hiyo anaweza kawa sio ndugu yetu.
Mimi sijasema hivyo sana.
Lakini kuna watu wameenda wakafananisha wakasema sikio linafanana na Juma Jux.
Sikio.
Sikio.
Mimi na wewe tukiangalia masikio kidogo yanafanana fanana. Unajua kuna vitu vya kufananisha.
Unataka kuniambia nini kuhusiana na mtoto wa Jux na Priscilla?
Sasa watu wanachokizungumza kwenye mitandao ya kijamii bwana
Wanasema weupe ni rangi ya utoto jamani, inabadilikaga rangi ya utoto hiyo.
Inabadilika, eh? Basi sawa. Mimi nilikuwa najiuliza tu kama wanavyojiuliza wengine.
Ile ni
Inakuwaje yule anakuwa white?
Basi tusubiri. Kwa sasa hivi bado sura inahama. Tusubiri at least kwenye miezi 5 hivi, minne sio mbaya, tutajua sura halisi ni ya nani. Tukiona sio ya Jux tutaangalia hii ni ya Priscilla. Kama sio ya Priscilla pia basi kuna babake mwingine.
Au weupe kaufuata kwa bibi. Unajua sometimes weupe unaenda kwa bibi.
Bibi bwana ule weupe wa kudownload.
Ule wa kudownload.
Au unasemea bibi yupi, mza baba?
Au bibi mzaa nani? Mzaa mama.
Mza mama ule wa kudownload ule. Inavyoonekana familia kina Priscilla ni weusi. Yaani ukiangalia hata rangi ya Priscilla ile ni ya yani ile ameongezea product fulani za kuglow, ila ni mweusi.
Lakini mtoto katoka mweupe.
Hata ukimwangalia mama yake na Priscilla pia akiwa hana makeup ndio utajua kwamba ile ni weupe halisi ama nini. Ule nao pia ni weupe kudownload. Kwa hiyo yani kwa upande wa kina Priscilla wale ni weusi. Kienda kwa upande wa kina Jux nako pia ni weusi wale.
Sawa sawa.
Sio weupe kivile.
So sana lakini
au atakuwa amelisi kwa anti yake Fatuma.
Bwana, mambo ya kulisi kama shangazi mimi sijawahi kusikia. Ndio utasikia huyu mtoto, yani hii pua ukimwangalia babake mdogo. Vile vile babake mdogo marehemu. Mpaka waanze kusaka picha zake kwenye mitandao uzioni.
Sio leo.
Yaani hapo ushapigwa za uso hapo. Mtoto mbona mweupe? Ah, huu mweupe si basi tu, wakati mimi najifungua nijipaka paka sana vipako. Sasa vipako ndio viingie mpaka kwenye uzazi. Sio kweli. Kama mtoto sio wa mtu bwana sema, bwana huyu sio wa kwako. Alafu hamna kitu kibaya kama mtoto sio wa mtu fulani ukambambikia, anaenda kufanyia matambiko yale ya watu wengine, anakuja kumzuru.
Mara mizimu inagoma.
Anakuja kumzuru.
Ya hiyo nayo ni mbaya. Unajua watu wanaonaga sifa sana kubambikiza mimba ama mtoto kwa mwanaume mwingine, lakini unajua kuna matambiko yale, kuna majina ya ukoo. Mtoto analia kila siku, kumbe jina alilopewa sio la kwake.
Sio la kwake.
Unakuta kaitwa jina la bibi mzaa baba, baba ambaye sio baba yake. Mtoto analia kila siku usiku.
Mtoto mangi
Unashangaa sasa mtoto anakuja kukua na tabia za ajabu ajabu.
za ovyo.
Kumbe alikolisishwa siko.
Mtoto mangi unamuita ngengemela. Mwisho wa siku analia tu kila siku. Ngengemela.
Kuna wakati pia mwachage uongo. Mwachage uongo. Baba na mama weusi, mtoto mweupe. Wewe ulisikia wapi?
Ila kwa issue nzima
Sawa, kwenye nywele tutakubali nywele za kwamba nywele, lakini si ana mwezi mmoja, nywele za watoto ndio zizidi Uarabu kiasi kile.
nywele za utoto akishafikisha mwezi
Mwezi mmoja.
Haya. Tutakuja kuulizana maswali hapa.
Si tuko hapa tumekaa.
Tupo hapa hapa tumekaa, tutakuja kuulizana maswali.
Amchelewe kusema wale wa kuninili ndio wanakuaga hivyo, wafananagi na wazazi wao.
Hakuna. Hakuna. Kwamba walimix na nini?
Wale wa kuninili.
Walimix na nini? Nini nahitaji ile? Wallput.
Ndio inaitwa hivyo.
Si unga ule unga wa kupigia nini? Wa kuskimu.
Kumbe ndio unachanganywa kule.
Mimi ndo nimesema.
Wewe waga unawekwa.
Mimi nimeuliza.
Kozi kishatolewa tushwa.
Sasa anakuaje mweupe kwamba alimix na unga wa kuskimu ukuta?
Amna, kwa sababu zile tuna wakati pia zinakuwa zinapigwa na upepo kidogo.
Bana, shout out za nguvu kwa ambao mmesha subscribe na kubonyeza alama kengele ya 69 Media ile kwa mwanafamilia kabisa.
Ila dabu.
Na story ambayo tuko nayo inahusu Jux na Priscilla ambao wakati mtoto analetwa Tanzania amepokewa kwa ukubwa sana. Mtoto star, wazazi ni mastar. So wewe na macho yako umeshuhudia kabisa wakati wanafika Tanzania, either kwenye device yako ya mkononi umeona kati anatambulishwa, japo mtoto anafichwa fichwa.
Yeah.
Lakini nikwambia tu kwamba mtoto wa Rihanna ambaye ni Rocky Irish Mayers ameonekana sura yake kwenye mitandao ya kijamii, lakini mtoto wa Jux na Priscilla amefichwa sura yake kwenye mitandao ya kijamii.
Shida nini ni?
Shida ni nini?
Hawajiamini bwana. Mimi kwa upande wangu hawajiamini. Sijui nawe pia mtazamaji unasema.
Kwa hiyo tuandikie hapo kwenye comment wakomentisha zaidi. Hii hapa ni 69 Media, hii hapa ni Gossip Table pia. Tuna sign out ndugu yangu, sio?
Tunamaliza sisi. Jungo Grafa
Sign out.